Yes, mtazamaji wa BonaTV, tuko na Rado leo kipande kiapo. Kuna jambo lao wamekuja kulizindua ambalo linahusiana na Bongo Flix. Ni aje?
Mzuka mwingi mwanangu.
Bongo Flix. Kuna nini ndani kule kwenye Bongo Flix?
Kwa kifupi ukisema Bongo Flix automatically kwa career yangu mimi watu wanajua moja kwa moja unaongelea platform za Bongo Movie, na ni kweli ni application ambayo imekuja kwa ajili ya kutengeneza masoko kwenye Bongo Movie. Lakini ndani ya Bongo Flix kuna vitu vingi sana, ni application ambayo imeshiba, ina mambo mengi, kuna movie nyingi, michezo, yani kuna program nyingi sana ambazo unaweza ukazipata ndani ya Bongo Flix. Lakini kikubwa ni kwamba imekuja kwa ajili ya kuja kufanya solution ya marketing ya film industry ya Tanzania. Kwa hiyo we are very happy, na mimi niko na furaha zaidi kwa sababu pia nimeweza kuwa appointed kuwa brand ambassador wa Bongo Flix. Yes.
Okay, labda Bongo Flix kutakuwa kuna movie tu ama kutakuwa kuna vitu vingine ambavyo vinahusu na Bongo ambavyo vinapatikana kwenye Bongo Flix?
Kwa mujibu wa wataalam ama management, the way ambavyo mimi nimepiga nao story kwamba wameanza katika position hiyo ya kwanza. Sasa hivi tutaanza na Bongo Movie, lakini baadaye wataendelea kuadd hata paka TV za ndani na baadhi ya program nyingine zitakuwa zinaonekana kwenye Bongo Flix. Kwa hiyo ni watu ambao wana vision, wana mission, na ukiangalia the way strategically walivyojipanga inaonekana kabisa tunaweza tukawa na kitu kizuri sana kwa kupitia social media. Yes.
Yes, Rado, kidogo ulikuwa kama kimya kidogo, yani tofauti nguvu yako ya mwanzo na hapa kati ilikuwa imekuwa tofauti. Sijajua kwamba maneno ya watu ambao wanasema Bongo Movie imepotea ama ulikuwa uko busy na mambo mengine ama ulikuwa uko wapi na unafanya nini?
Of course ni kwamba mimi huwa na mambo mengi nafanya ambayo pia yananisaidia kuendesha maisha yangu, lakini kikubwa ni kwamba sijawahi kuiacha industry, ila industry inahitaji sana kujitoa, na kujitoa kwa industry manake kuna muda unakuta kama hivyo ezi unavyosema hatujafanya kazi vile ambavyo tulikuwa tunafanya zamani, hatujaingiza kazi mpya sokoni, platform za masoko zimepotea, umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuniona automatically. Na pia katika sisi wasanii au producers tuko na career tofauti. Yaani mimi sio msanii ambaye utanikutakuta baa tu. Yaani ni msanii ambaye ukitaka kuniona unione kwenye kazi. Sasa siwezi kuwa na kazi mbovu nikakutafuta mtu wa BonaTV uje unioji. Siwezi kuwa na kazi sijafanya kazi nikataka kujiweka mbele mbele kwenye media. Mimi nakwenda kwenye media nikiwa na kitu. Kama hivi unaona kuna platform imekuja ambayo najua iko konki inaenda kutusupport watu wa Bongo Movie. Umeniona mzee baba nimetimba, tunabonga sasa hivi. Lakini kiukweli industry yetu ilikuwa imepotea to the maximum. Na ndio maana unaona support kwa upande wa Bongo Flix imekuwa ni kubwa kwa sababu watu wengi wamepokea kwa mikono miwili. Yes.
Labda tumkumbushe shabiki wako movie yako ya mwisho ama tamthilia ya mwisho ambayo uliifanya ama ndo unaendelea kuifanya ni ipi?
Mimi na kazi nyingi nimefanya katika kipindi changu. Kwanza nimefanya sinema zisizopungua 43, lakini sinema ya mwisho ambayo watu nilizindua Rock City Mall, nilizindua Mlimani City, nimezindua Arusha, nimezindua Tanga pale wanaita Majestic, ilikuwa inaitwa Beikali ambayo nilifanya mimi, Irene Uwoya, Pacho Mwamba pamoja na Daudi Michael Duma. Kwa hiyo from there sijawahi kufanya movie nyingine. Nimefanya movie ndogo ndogo za underground kwa pasapoti kulingana na market jinsi ilivyo, lakini mimi kama mimi sijawahi kuingiza movie. So na expect sasa hivi kuingiza kazi mpya inaitwa Mwanza Kazini ambayo nimefanya na Brother K, na imani watu wataipenda, lakini pia itaonekana kwa mara ya kwanza kwa kupitia kwenye platform hii ya Bongo Flix. Yes.
Labda kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatokea ghafla kwenye jamii kama hivi, tunaitisha press, tunaongea, tunafanyaje, then baadaye vinaenda vinazima pap. Nyinyi kama Bongo Flix mmejipanga vipi kuhakikisha moto ambao mmeuanza leo unasimama moja kwa moja hadi mwisho?
Nafikiri watu wengi wanakuja kwa kukurupuka, wanategemea kwamba ukiingia kwenye Bongo Movie kuna mawazo ambayo hayajawahi kufanyika. Lakini nataka niwahakikishie tu wadau, mawazo mengi sana walionayo huku kwenye platform yetu sisi yameshafanyika. Kwa hiyo cha msingi ni kufanya research. Cha msingi ni kujipanga na uje umejipanga kukabiliana na challenge ambazo utakutana nazo. Kwa hiyo nimefurahi Bongo Flix wamejipanga vizuri, especially kuangalia wapi tulikuwa tunakwama sisi kama Bongo Movie, kuangalia kitu gani kimekwamisha apps zingine, applications zingine zimeshindwa kusogea, kuangalia promotion ways, umeelewa? Lakini pia kuwa na capital ya kutosha, kwa sababu ndio vitu vya msingi. Kama huna capital huwezi kufanya promotion, huwezi kupata good content. Kwa hiyo watu wamejipanga na naamini Bongo Flix watu wataona vitu vingi, vingi kupitia wao.
Nakupa nafasi mbili za mwisho. Cha kwanza nataka uongee kitu ambacho haukipendi tu, yaani kwenye tasnia hii, iwe kwenye mtandao, iwe sehemu yoyote ambacho unatamani yani hata watu wajue kitu ambacho ukipendi kinakuboa.
Kitu cha kwanza ambacho sikipendi kiukweli, sipendi, sijui ni wahitaji, lakini sipendi sana kuna watu wako kwenye social media kama Instagram au wapi, yani vielele, yani kielele, yani unamkuta mwanaume ukimwangalia unaona kama tikiti maji hivi. Yani yeye kila jambo amelivamia, anaweza akaja akamtukana mtu asiyemjua, yani sio mimi. Yani unakuta mtu yani ana kielele ambao ukiangalia kile kielele kinapatikana sana kwa watoto wa kike. Alafu watoto wa kiume kuwa nacho huwa mara chache, alafu ndo kinanikwaza mimi. Lakini kingine, mi sipendi usnitch. Yani mimi nipo clear kwa sababu naishi huru, alafu hakuna anayemhofia. Kwa hiyo mtu akiwa snitch, yani mtu ambaye haeleweki eleweki hivi, mtu akupandisha pandisha CD, mimi huyu kwangu lazima atakutana na nyeusi tu. Huo ndio ukweli. Yes.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno la mwisho kwa mashabiki zangu kwamba narudi, nafanya kazi, najipanga na wategemee mambo mazuri kutoka kwangu kwa sababu sijawahi kuwaangusha. Na sinema ambazo zaidi ya 30, 25 ambazo zote zimefanya vizuri, na kipindi cha kuanzia mwaka 2010, 2015, 2015 mpaka 2020 sikufanikiwa kutengeneza kazi nyingi. Kwa hiyo najua watu wametumia platform hiyo kuangalia kazi zangu zote ambazo nilikuwa nimefanya nyuma, ambao walikuwa hawajaziona wameziona. Kwa hiyo narudi tena, nimejipanga vizuri na ninaingia production hivi karibuni.
Bana, thanks kwa time yako.
One love, nawashukuru na nawapenda sana Bona TV.
Bana, alikuwa Rado, kaongea vitu vingi sana vierere, watoto wa kiume na vitu vingine kaa hizo. Sisi ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information zinazohusu burudani pamoja na sports.